Mmeelezwa hapa madhila ambayo mmekuwa nayo kwa muda wa miaka michache iliyopita, na madhila makubwa yalikuwa ni haya ya kuchomewa nyavu ambayo imewatia watu maskini. Na tulizungumza jambo hili wakati wengine bado tuko bungeni, mimi na ndugu Bungara, na tukazungumza pia tukiwa nje ya bunge. Lakini kama mnavyofahamu, ilikuwa ukiongea tu unakamatwa, lakini hatukuacha kuongea. Na sasa hivi si swala tu la kulialia kwamba watu wamechomewa nyavu, wametiwa umaskini na kadhalika. Tunachotaka sasa ni watu wote ambao waliathiriwa na ile choma choma nyavu za wavuvi wafidiwe, kwa sababu sisi hatujali kwamba aliyefanya ni waziri nani. Tunachojua aliyefanya ni waziri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, aliwatia wavuvi wa nchi hii umasikini, na tunataka serikali ya Chama cha Mapinduzi iwafidie wavuvi ili kuwarejesha kwenye hali waliokuwa nayo. Malalamiko tu hayasaidii. Mtu ambaye alikuwa na anafanya shughuli yake ya uvuvi, leo naambiwa kuna watu wanafanya biashara za hovyo kabisa. Mtu alikuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kufanya shughuli zake za uvuvi, kwa sababu tu serikali ya Chama cha Mapinduzi ilimtuma waziri wake kuja kuchoma nyavu za wavuvi, mtu yule leo ni maskini wa kutupwa. Tutaendelea kuwapigania waathirika wote mpaka walipwe fidia, warejeshwe kwenye hali yao ambayo walikuwa nayo kabla ya maamuzi yale ya kidhalimu kabisa ambayo yalichukuliwa na waziri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miaka hiyo 7 iliyopita ya gizani, tunaiita miaka ya gizani kwa sababu tulikuwa hatuna uhuru huu wa kuweza kuja na kuzungumza nanyi na kuibua maswala ili yaweze kufanyiwa kazi na watawala. Hatukuwa na uwezo wa kuzungumza na wananchi ili kuwaeleza namna gani ambavyo nchi yao inaendeshwa. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka ya gizani kwa sababu watawala walikuwa wanafanya wanachotaka, kwa sababu inajulikana kwamba mikutano imezuiwa. Na hata wengine tulipojaribu kuja kufanya mikutano ya ndani hapa Kilwa katika wilaya yenu pale Masoko, tukakamatwa na kuhangaishwa kwa zaidi ya miezi 6, kila siku kwenda kuripoti polisi, mahakamani hawatupeleki, kwa sababu tu tulifanya kikao halali kabisa cha ndani katika wilaya yenu ya Kilwa. Kipindi hicho ndio mambo haya ya wavuvi kuonewa yalipotokea. Kipindi hicho pia ndio kipindi ambacho Watanzania wengi wamepoteza maisha yao. Hapa wilayani Kilwa, polisi na maafisa usalama walivamia msikiti wa Chumo na kupiga risasi watu, kukamata wengine, kuuawa, na baadhi ya watu, mashehe, viongozi wa dini, mpaka leo haijulikani wako wapi. Jana nilipokuwa Ikwiriri, tumewaeleza kwamba bungeni mwezi Mei mwaka 2018 mimi nilisimama ndani ya bunge na kutaja orodha ya watu wote waliopotea katika maeneo ya Mkuranga, Kibiti, Rufiji, na vile vile huyu Suleiman Bungara alisimama ndani ya bunge kuelezea madhila ambayo watu waliyapata katika msikiti wa Chumo na watu ambao walikamatwa na kupotea, mashehe, viongozi wa dini, ndugu zenu ambao mpaka leo hawajulikani walipo. Hatuendelei kulalamikia mambo haya tena. Tunachokitaka, na tumesema jana, waziri kivuli wa mambo ya ndani ndugu Mbarara Maharagande amezungumza jana pale Rufiji, tunachotaka ni uchunguzi wa kina ufanyike wa nini kilitokea, watu hawa wako wapi, Walio hai warejeshwe, ambao wamekufa ndugu zao waelezwe, waondoe matanga, kwa sababu kuna familia mpaka leo haziwezi hata kufanya khitma ya ndugu zao kwa sababu hawajui kama wako hai au hawako hai. Tunajua imeundwa tume ya kuboresha mfumo wa jinai, criminal justice system. Tunajua. Tunataka tume ile ya Jaji Chande, na tumewaeleza Tanga juzi, mawanda yake ya uchunguzi yaongeze na mambo haya yaliyotokea miaka 7 ya gizani, mambo ya viongozi wa dini kutekwa na kupotezwa, mambo ya watu kuokotwa kwenye viroba kwenye fukwe za Dar es Salaam kule, yote haya lazima yachunguzwe. Hatuwezi kuliponya hili taifa kama hatuwezi kuzungumza ukweli wa nini kilichotokea. Na ili kuzungumza ukweli lazima uchunguzi ufanyike. Na uchunguzi ukishafanyika ni lazima wale ambao watakutwa walipoteza ndugu zao, kwanza serikali iwaombe radhi, na pili serikali ilipe fidia kwenye familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Haya ndiyo masuala ambayo ACT Wazalendo inataka yafanyiwe kazi katika nchi hii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.